Baada ya mkutano wangu leo, moja ya maombi ya mwenyekiti na kamati yake, tuacheni tupumue. Na mimi nasema kuanzia leo ninapotoka hapa tunahitaji utulivu, waacheni watu wafanye biashara. La pili, kwa kuwa jambo hili limekuwa la muda mrefu, niliwaahidi pale kwamba kiu yenu ni kuona uongozi wa juu wa serikali. Naomba niwashawishi na kuhakikishia kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekubali Alhamisi saa 4 asubuhi akutane na kamati ya wafanyabiashara ya Kariakoo. Waziri Mkuu ambaye atakuwa na mawaziri wote wanaohusika, waziri wa fedha, waziri wa viwanda, waziri yoyote anayemtaka atakuwepo saa 4 asubuhi. Mwenyekiti wa wafanyabiashara, sisi serikali tumeonyesha nia nzuri kwamba watu hawa wameleta kilio, wanasumbuliwa. Tumesema operation simama, lakini tuwe katika hayo mazungumzo, mumuone waziri mkuu na mawaziri wake ambao leo bunge linaendelea, ili yale ambayo yameshindikana, msaidizi mkubwa wa shughuli zote za serikali kwa Mheshimiwa Rais na pale bungeni ni waziri mkuu.
Naitwa Martin Mbwana, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Tunashukuru kwa mkuu wa mkoa kuja, na kikubwa mkuu wa mkoa ameahidi tuunde kamati ambayo tutakwenda Dodoma siku ya Alhamisi kwenda kukutana na waziri mkuu. Kwa hiyo kazi hiyo ameniagiza nifanye leo. Kuanzia sasa hivi naenda kuunda kamati ya watu wa sekta zote ili kwa ajili ya kwenda Dodoma kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama baada ya kikao lazima watu wafanye tathmini. Kwa hiyo kikao kimeisha sasa hivi, tutarudi kukaa chini tufanye tathmini, lakini naamini wafanyabiashara wamuelewa mkuu wa mkoa. Kama kuna changamoto nyingine wataziongea na majibu tutayapata hapo hapo. Na imani kubwa leo wataingia kupata huduma Kariakoo baada ya kikao chetu.
Baada ya haya yote, tumeona kilio chenu kikubwa ni kukutana kwa mama. Na kwa nini mnamtaka mama?
Mama ndio mwajiri mkuu, ndio mlezi wetu, ndio mshauri wetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya changamoto nyingi hizi tukifika kwa mama tutapata jibu sahihi.
Naitwa Mr. JB Sawe, ni mfanyabiashara wa Kariakoo.
Nini kimejiri? Nini kimejiri?
Kilichojiri hapa ni mkuu wa mkoa kufika hapa na kuzungumza na wafanyabiashara. Lakini maneno aliyozungumza mkuu wa mkoa wafanyabiashara hawajayaelewa wala kuyakubali. Kamishna wa kodi za forodha alikuwa hapa, na kamishna anajua taabu zote wafanyabiashara tunazozipata. Miaka nenda rudi tumekuwa na vikao na kamishna wa kodi pamoja na mkuu wa mkoa pia, lakini hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na badala yake imefikia hapa mpaka wafanyabiashara wanafikia mahali pa kufunga maduka. Si kwamba tatizo hili limeanza leo, tatizo hili liko miaka nenda rudi, limekuwa sugu, na wafanyabiashara wanasema mwenye mamlaka pekee ya kutatua hili tatizo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.